Ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.
Mimi ni Paul Onyango. Kwa kazi ninafundisha pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mhadhiri mwandamizi, nafundisha katika shule kuu ya Aqua ya uvuvi, teknolojia ya uvuvi. Katika warsha hii tumekuwa na toa matokeo ya utafiti tuliyoyafanya tangu 2018 na tumemaliza 2020. Tulikuwa tunaangalia na kutathmini uvuvi mdogo mdogo katika nchi yetu ya Tanzania. Utafiti huu imefanyika sio Tanzania peke yake, lakini nchi karibu 40 dunia nzima, na ilifadhiliwa au kusimamiwa na taasisi yetu ya FAO, ile ya UN ambayo inasimamia masuala ya chakula na ikiwemo uvuvi au samaki. Matokeo hasa makubwa ambayo tumeyaona katika utafiti huu ni ya kwamba kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa data, na hii imesababisha hatuelewi vizuri umuhimu wa uvuvi mdogo mdogo katika nchi yetu. Na changamoto hili la upatikanaji wa takwimu sio tu hapa Tanzania, ni nchi zingine ambazo pia utafiti huu umekuwa ukifanyika, na inasababisha sisi kufikiri au kuona ya kwamba yale ambayo tunaelewa kuhusu mvuvi mdogo mdogo, kwa mfano nchi yetu tunaona ya kwamba uvuvi ni uvuvi mdogo mdogo, 99% kwa sasa hivi ni uvuvi mdogo mdogo. Na ukiangalia takwimu za wizara na takwimu zinazotolewa na wale ambao wana authority kutoa takwimu, ukiangalia vizuri na takwimu ambazo tunaziona na kutokana na utafiti, ni changamoto ya takwimu hii inatoa taswira ya kwamba kweli kuna mambo mengi ambayo hatujayafahamu na tuyapati vizuri kutoka na data ambazo tunazo. Kwa hiyo tunasema kwa Kiingereza the value, ile value ya fisheries katika nchi zetu hizi bado hatujafikia kiwango ambacho ipo kutokana na changamoto ya upatikanaji wa takwimu. Lakini issue nyingine ni ya kwamba samaki kama samaki bado imeendelea kuchangia kwa kiwango kikubwa ya chakula bora na kuongeza nutrition value kwa wananchi wetu. Tumegundua ya kwamba dagaa watu bado hawajafahamu, lakini dagaa, ulaji wa dagaa ni chakula ambacho ni mboga ambayo ni nzuri kuliko hata kula nyama zingine. Ulaji tu wa dagaa, maana dagaa ina nutrients nyingi kupita kiasi. Watu wanaiona ya kwamba wengine wali kuna maeneo ambayo tumepita wanasema wavuvi hawapendi kula dagaa, wanapenda kula samaki mzima mzima. Na dagaa tumeona ya kwamba ni chakula ambacho ni kizuri sana, bado ni kizuri sana, na watu dagaa inaliwa karibu nchi nzima na inatoka yale maeneo ambayo uvuvi yanafanyika. Kwa hivyo samaki bado imeendelea kuchangia katika kuongeza upatikanaji wa chakula, yani food nutrition na pia food security. Samaki au uvuvi, shida au changamoto ambayo pia tumeona ya kwamba katika takwimu zetu huwa tumefocus sana, tunaangalia sana samaki wale ambao takwimu ambao wanapatikana maeneo ya uvuvi, lakini baada ya kutoka pale, baada ya samaki au dagaa kutoka kwenye maeneo ya uvuvi, hatuoni takwimu ambazo zinaonyesha value ya samaki baada ya kutoka sehemu ambazo uvuvi unafanyika. Na hii ndio imepelea kuonyesha ya kwamba value bado hatujaipata vizuri. Kwa hivyo kuna underestimation ya value ya contribution ya uvuvi katika nchi yetu.
Tungekuwa na takwimu nzuri, tungeona ya kwamba value ile ni kubwa kuliko ile ambayo tayari tunaielewa. Kwa hivyo kati ya vitu ambavyo tuna recommend kubwa ni ya kwamba tuangalie jinsi ya kuwezesha upatikanaji wa takwimu. That's the first thing. Tukiweza kupata takwimu, basi wataalamu watafanya mahesabu mazuri na kutuonyesha ya kwamba kweli value ya fisheries ni kubwa kuliko kile ambacho tunaweza tukaiona kwa sasa hivi.